Ni matokeo ya yale tuliyoyapokea.
The way we are are the result of what we received.
Namna sisi tulivyo
The way we are
ni matokeo, ni matokeo ya vitu tulivyovipokea.
is the product of the things that we received in our brain.
Jamani, mnaelewana? Kwa mfano unafanya biashara unashangaa tu inakuja akili ya kwamba wewe unafeli tu. Maana yake kuna kitu kwenye ubongo kishajengeka. Ni taarifa ambayo iliweka kwenye nini? Kwenye ubongo.
For example, if you are doing business and you wonder the information that you cannot do it,
Kwa nini kuna tofauti ya mtoto aliyezaliwa Tandale na mtoto aliyezaliwa Masaki?
why there is a difference between the child who is grown up in Tandale who is in Masaki?
Wangapi wanafahamu watoto waliozaliwa Uswahilini? Wangapi wanafahamu watoto waliozaliwa Ushuani? Ukiwaweka hapa na hapa utawajua, hata utawajua kwenye kula. Utawajua kwenye nini? Bwana asifiwe sana. Ukitaka wavalishe wote sawa, wote kiatu safi, safi, wanafanana wote sare, wote ukawapiga ile unaita scrub ile ting ting ting, wakawa pure, waweke hapa. Utajuaje huyu mtoto wa Masaki? Wape chakula, utamjua huyu wa Tandale, huyo wapi? Bwana asifiwe. Hii unanielewa? Kuna watu wako wanasemaga kwamba mtu anaweza akala popcorn ya buku akala asubuhi mpaka jioni, ila sio mtu wa Uswahilini. Wa Uswahilini ndani ya dakika 5 popcorn imefanyeje? Binafsi mimi siwezi pia. Najitahidi. Kuna siku juzi nilikuwa natoka Dodoma kwenye treni nikanunua popcorn. Iliisha kabla hata hatujafika kituo cha pili. Kwa nini? Kwa sababu ni namna ambavyo nimelelewa. Ila kuna mtu mwingine atakula taratibu mpaka anafika wapi? Da, haijaisha. Masaa 3 ya safari haijaisha kabisa. Ndio iko robo. Bwana Yesu asifiwe sana. Shida ni nini? Namna tunapopokea taarifa. Namna ulivyo ni kutokana na taarifa ulizopokea. Ubongo wako umefanyeje? Umepokea.
The way you are is a product of information which you have received.
Kama unapokea taarifa za kushindwa
If you receive the information about failing
na zikakaa kichwani mwako, utaendelea kushindwa.
and they stay in your brain, you'll be failing.
Kama unapokea taarifa za kufanikiwa
If you receive information about the prospering
na zikakaa kichwani mwako, utajikuta umefanikiwa.
and they stay in your brain, you will wonder you are prosper.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu mwambie badilisha mindset yako, ndio utafanikiwa.
That's why.
Mmenielewa? Nilikwambia hivi, chukua mtoto wa Masaki na mtoto wa Kibosha pale ndani ndani, pale Kibosha pale Uswahilini pale, utawajua kwa matendo. Utanitambuaje kama nimeokoka? Anasema matendo. Imba basi, matendo. Tazama matendo. Utawajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata watu wazima tu utamjua huyu hapa ni tajiri maskini kwenye kupakua chakula kwenye sherehe. Kwenye harusi utamjua huyu hapa, hii ngoma hii leo ndio imepata nafasi ya kufanyaje? Ya kula. Utawajua tu. Atafika pale kwenye sahani, weka bwana 30,000 yangu bwana nimetoa. Soda atakusanya hivi, na wanakujaga na vibegi, wanakujaga na vile, siwaambii sasa hizo tabia tunalikuwa tuziache leo. Wanakujaga na vibegi vya kubebea watoto na makopo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanakujaga na vibegi na makopo ya kubebea soda. Sikwambii sasa, sikusemi. Ila ninachokuambia ni kwamba hivi, hiyo ni mindset iliyokaa akilini. Leo tunashindwa kuambia ukweli. Mbona jamani mnaangalia vibaya? Ndio wanakuja na makopo ya kubebea soda. Maana siwaambia kwamba siongelei mambo ya Pasaka mimi. Mimi ninachokizungumzia ni kwamba mindset, ubongo una taarifa hizo.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Mimi mama yangu alikuwa akienda kwenye sherehe, tukirudi lazima aje na soda.
Amen.
Umomo kachanganya Pepsi, kachanganya Coca, kachanganya nini, mnaletewa. Bwana asifiwe sana. Na mama ukitoka kule, manake tukajengewa, okay, ukienda mara fulani watoto lazima wafanyeje? Walete. That is mindset. Bwana asifiwe sana. Kama uliambiwa kwamba ukifanya biashara ya vijola Utafeli. Ile mindset yake unashangaa tu inakupeleka tu kwa kwamba sitafanikiwa. Kinachofanya tofautisha maskini na tajiri, mindset.
What differentiated the poor person and the rich one is the mindset.
Unakumbuka kuna siku mimi niliwaambia kitu kimoja hapa kanisani.
You remember one day I told you something here.
Yaani mimi mninyang'anye kila kitu leo. Kila
Take away everything that I have.
mwakani mtanikuta na hela.
Next year you find that I'm rich.
Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu mindset yangu si ya kushindwa.
Because my mind,
Yaani mara zote nasema mimi ni mshindi, sio wa kushindwa. Mimi ni tajiri, sio maskini. Natembea na hiyo neema.
I'm rich, I'm not a poor.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Yaani hata kama ukinichukia sasa hivi ukaniambia kuanzia sasa hivi mtumishi wa Mungu unatakiwa ukae Moshi tu. Ukija ndani ya mwaka mmoja utakuta nina biashara za kutosha Moshi. Sasa jiulize, hela nimetoa wapi? Nini? Haleluya. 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 Kuna wakati nilikuwa nawatania hapa nawaambia kanisani, mimi kila biashara nafanyeje? Nafanya. Nakumbuka? Hadi kusuka nafanyeje? Nasuka. Nasuka kwa namna gani? Mchungaji unajua kusuka? Yeye najua. Msuko shilingi ngapi? 25,000. Mtaka msuko gani? Wewe chagua wote. Msuko upi? Sijui unaitwaje? Sambusa. Kuna msuko wa sambusa? Haupo? Upo? Upo? Kumbe nimetaja tu, kumbe upo. Msuko wa sambusa. Shilingi ngapi? 25,000. Nikimaliza hapo nampigia Miriam. Miriam wewe. Sambusa unasuka shilingi ngapi? Ah, mchungaji 20,000. Ah, Miriam. Fanyia 18,000. Atanifanyia 18,000. Yeye ananipa shilingi ngapi? Anakuja ofisini kwa Miriam kabisa. Natembea. Msuke vizuri, hakikisha ofisi sio yangu. Mimi simekuajiri bwana. Suka vizuri. Mfanyakazi wangu yuko, natoka kidogo. Ukirudi msuko mmemaliza, Miriam naomba 7,000 yangu. Sijafanya biashara. Hela ipo kwenye nini? Bwana asifiwe sana. Sasa mpaka upambane. Badilisha mtazamo kwanza. Akili yako ibadilike. Bwana Yesu asifiwe sana. Badilisha mtazamo ndio utaanza kufanikiwa.
Amen.
Yaani wewe hujabadilisha mtazamo unaanza kupambana kutafuta sijui vikoba, sijui. Nafundisha haya, natamani watu muelewe mfanikiwe, kwa sababu mbinguni kwenda sio leo bado. Mimi sitaki kuambia kwamba eti kesho tunaenda mbinguni. Nimwambia mtu wa ndani anatakiwa awe na nguvu, uishi maisha matakatifu, lakini huku utakula nini? Wangapi hii wiki nzima wamekula kwa fujo tena? Si wote? Si tumekula chakula cha bure? Si umenunua? Kama hujafanya kazi utakula. Hata kama utakuja tutakusaidia, tutakuchoka. Because hata mchungaji anachokaga. Wewe kila siku ni wewe tu. Kuna wakati binadamu unaingia ni yeye. Haleluya. Tena sasa ukiwa binti, wewe ndio unakusaidia kila siku. Mke wangu anasema wewe kwa nini huyu kila siku unamsaidia? Umeelewa? Tafuta nini? Pesa. Badilisha nini? Haleluya. Kuna rafiki yangu mmoja kutoka Kenya akaniambia ana kiwanda chake cha kuzalisha unga. Akaniambia nataka uniletee mahindi kutoka mahindi kila wiki tani 30 kutoka Tanzania yaje Kenya. Aliponiambia hivyo, okay, nikamwambia usijali, tusaini mkataba. Hapo sina hiyo, unajua tani 30 zaidi ya milioni 21 biashara ianze kwenda. Sasa wakati niko ofisini Dodoma, akaja mama mmoja anauza mchele. Nikamwambia mchele sinunui, lakini nanunua mahindi. Mahindi nataka tani 30 kila wiki, ila malipo siku 10 baada ya kudeliver mzigo. Unaelewa? Tusaini mkataba. Utanifanyia shilingi ngapi? Mimi nitanunua kwa 8,400. Ila mimi kule Kenya nauza kilo moja, kilo moja ni 870. Yaani mwambia nitanunua kwa 840. Ila kwa makubaliano natakiwa mzigo ufikishwe wapi?
Afikishe wapi?
Kenya.
Akifika kule mimi ndio bosi wake. Nimesaini naye mkataba. Na umesha saini mkataba. Kwa hiyo unajikuta anauza 870, mimi nampa 840, napata shilingi ngapi? Hujafanya biashara.
Yes.
Sina mtaji. Mimi mtumishi sina mtaji. Mtaji ni wewe, akili yako ndio mtaji wa kwanza.
Your brain is the first.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haya hapa nawafundisha watu mnashindwa. Nataka kila mmoja nafasi atapata kama akili yake inafanya nini? Kazi. Hivi nikwambie kitu, asubuhi wako unajitamkia maneno.
Do you used to announce good words to yourself?
Asubuhi unasema mimi ni tajiri, mimi sio maskini, mimi ni tajiri.
Every morning you say,
Ikija sauti nakwambia wewe uwezo, unasema mimi naweza. Unajitamkiaga hayo maneno?
if you hear the sound, say you are not able, say I'm able. Do you use to announce?
Au ndio tukija tukakukuta unanyongonyea yani?
Or when we come and find you are down?
Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio jirani yako mwambie mchawi wa kwanza maisha yako ni wewe. Usimzingishie jirani. Mgeukie basi, mbona mnaogopana? Mwambie mchawi wa kwanza ni wewe. Usimzingishie jirani yako. Jirani sio mchawi wako bwana. Mchawi wa kwanza ni wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi tunaelewana? Badilisha mindset.
Change your mindset.
Nimesema ubongo unapokea taarifa nyingi.
I said the brain receives a lot of information.
Ndio maana ukichukua mtoto wa mama Angel pale ukampeleka Marekani, akirudi hapa anawashangaza.
That's why if you take this little kid and take him to America, when he come back, he will make you wonder.
Sasa kwa nini watawashangaza?
Why will he make you?
Kwa sababu ana taarifa za Kimarekani.
Because he has information from America.
Ana taarifa za mafanikio za Kimarekani.
He has the information from America.
Akitembea anaona Kimarekani.
When he walks, he sees like America.
Nyie mnasema kanajidai yake kwa sababu Kamarekani.
You say he is proud
Ni kwa sababu ya taarifa alizonazo mtu huyo.
because the information which
Sasa jiulize, wewe una taarifa gani?
ask yourself, how many information do you have?
Wewe una taarifa gani?
How many information do you have?
Taarifa gani uko nazo?
Which information do you have?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Haleluya. Haleluya. Taarifa gani unazo? Mtoto wako anaamini ya kwamba Mungu ndio kila kitu?
Is your children believe that God is everything?
Au mtoto anaamini wewe ndio kila kitu?
All the children believe that you are
Kwa sababu kuna watoto wanaamini baba ndio kila kitu, sio hivyo?
because there are children who believe that is
Mtoto wako anatakiwa aamini Mungu ndio kila kitu.
Your children must believe that God is everything.
Mtoto wako anatakiwa aamini Mungu ndio kila kitu.
Your children must believe that God is everything.
Akiamini Mungu ndio kila kitu,
If he believes that God is everything,
unashangaa ndio unaanza kufanikiwa.
we wonder they started to prosper.
Je, unaamini kwenye nguvu zako?
Do you believe in your power?
Unaamini kwenye nguvu zako?
Do you believe in your power?
Akili yako inaamini kwenye nguvu zake?
Is your brain believe in its power?
Kuna msemo mtaani unasema ufanye kazi huku unajisaidia nini? Mtafute, muombe Mungu huku unajisaidia. Ni msemo gani huo? Muombe Mungu huku unakimbia, sio unafanyaje?
Jisaidie mwenyewe na Mungu akusaidie.
Kuna msemo bwana, wanaenda kwa waganga, muombe Mungu. Mimi mzee wangu anapenda kutumia. Kuna ule muombe Mungu huku unakimbia. Yaani sijui nani alifundisha huo msemo. Watu wengi wa Kristo wanamuomba Mungu, wanaenda kwa waganga wa kienyeji kujisaidia.
Most of the Christians go to witch doctor
Wakati Mungu ndio ana nguvu kuliko kitu chochote.
while God is powerful than anything.
Ana nguvu kuliko watu wote.
Has power than anything.
Kwa hiyo kinachofanya uwe hivyo umtamani Mungu kwa sababu mindset yako inaamini katika nguvu zako.
You are not powerful because your mindset believe in its own power.
Na ninajua kuna watu hapa hawanielewi, wakitoka wanasema mchungaji anasema njaa ni kali. Endelea hivyo hivyo.
I know there are people who are here, they don't understand me.
Najua kuna watu hapa wanasema mchungaji anapiga swaga. Endelea hivyo hivyo.
I know there are people who are saying, Pastor is just speaking.
Itafika 2030 huko hivyo hivyo.
You'll wonder 2030, you
Mpaka pale utakapobadilisha mtazamo wako.
until you change your mindset.
Mpaka pale utakapobadilisha namna unavyoangalia mambo.
The way you see things.
Jamani, Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Haleluya. Unajua kuna Wakristo ile akili.